Jambo hilo tulilizingatia na kazi ya kukusanywa maoni imefanyika kwa ufanisi mkubwa. Tulitumia njia mbalimbali katika kuhakikisha kwamba kila Mtanzania popote alipo anaweza kutoa maoni. Tulipita kaya kwa kaya, nyumba kwa nyumba, ambapo tulikuwa na madodoso ambayo yaliandaliwa mapema ili kuwauliza wananchi wenzetu juu ya maoni yao kuhusu dira na matamanio yao ya namna wanavyotaka nchi yetu iwe itakapofika mwaka 2050. Kupitia utaratibu huo, Mheshimiwa Rais, tuliweza kuwafikia Watanzania 1,174,000 ambao walitoa maoni ya ana kwa ana kupitia kaya zao kama ambavyo nimeeleza. Njia zingine tulizozitumia, Mheshimiwa Rais, ni pamoja na kuweka uwezekano kwa Watanzania kuweza kutuma ujumbe wa simu ambao haulipiwi, ambapo Watanzania zaidi ya 8,000 waliweza kufanya hivyo, na pia tulikuwa tumefungua mitandao ya kijamii ambapo pia wananchi kupitia mitandao hiyo waliweza kutoa maoni moja kwa moja na tukafanikiwa kukusanya maoni ya Watanzania zaidi ya 100,000. Mheshimiwa Rais, tuliongeza upana na uwezekano wa Watanzania kutoa maoni kwa kupita katika nchi yetu na kufanya mikutano, makongamano na semina, ambapo Watanzania zaidi ya 22,000 walishiriki katika makongamano hayo Tanzania bara pamoja na Tanzania Zanzibar. Baada ya kupata maoni ya wananchi, Mheshimiwa Rais, tulipata pia uzoefu kutoka katika nchi zingine zilizopiga hatua na ambazo tayari zipo katika uchumi wa kati ngazi ya juu, ambao ndio lengo kuu la dira hii. Tulipata uzoefu wa nchi kadhaa, hasa nchi za Asia na nchi zingine za Afrika kama Botswana, Afrika Kusini, zote hizi zikiwa na lengo la kutupa uzoefu na kutoacha chochote katika kupata maarifa katika kuandika dira hii. Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, naomba kuhitimisha kwa kutaja upekee na sifa kuu tatu za Dira 2050. Mheshimiwa Rais, Dira 2050 kama tulivyoshuhudia imekuwa dira shirikishi ambapo makundi yote ya kijamii katika nchi yetu yameshiriki na mtu mmoja mmoja amepata fursa ya kushiriki na kuhudhuria uzinduzi wake kupitia hafla hii pamoja na mitandao ya kijamii ambayo inatumika hivi tunavyoendelea. Upekee wa pili, Mheshimiwa Rais, wa dira hii 2050 ni kwamba katika hatua zote tulizoziainisha kuanzia maandalizi, uchambuzi, uandishi na uhakiki, hatua hizi zote zimefanywa na wataalamu wa Kitanzania. Na upekee wa mwisho, Mheshimiwa Rais, ni kwamba kazi ya kuandaa dira ni kazi yenye gharama kubwa na inachukua muda mrefu. Mheshimiwa Rais, gharama zote za uandishi wa Dira 2050 katika hatua zote zimelipwa na serikali yako unayoiongoza kupitia wizara yetu ya fedha.